Na ukaribisha msikilizaji katika simulizi fupi inayokwenda kwa jina la Mochwari ya Makaburini. Simulizi yetu inaanza baada ya siku ndefu kazini. Mzee John alirudi nyumbani akiwa amechoka. Alivua koti lake, akatupa viatu pembeni na kujilaza kwenye kochi. Lakini watoto wake wawili wa kiume na mmoja wa kike walimzunguka kwa shauku kubwa sana. "Baba, baba, leo utatusimulia hadithi ya kutisha eh?" Mtoto wa kwanza alikuwa amesema huku macho yake yakiwa yanaangaza kwa hamu. Mzee John alitabasamu, lakini uso wake ulibadilika ghafla. "Leo sitaki kusimulia hadithi yoyote ile, maana hata nikilala sijui kama nitaamka salama," alisema kwa sauti nzito. Watoto walitazamana kwa mshangao, halafu wakakaa kimya wakimsubiri aendelee. Mzee John alivuta pumzi ndefu na kutikisa kichwa. "Lakini sawa, nitawasimulia. Ila hii hadithi ni ya kweli kabisa, na msipozingatia mtajikuta kwenye ndoto ambazo ni uhalisia." Watoto walimeza mate, wakajisogeza karibu zaidi na Mzee John alisogea mbele, akaangalia giza nje kupitia dirisha. "Hii ni hadithi ya mochwari ya makaburini." Mzee John aling'aa macho yake huku akiwa anawatizama watoto wake kwa zamu. Alipunguza sauti yake na kuendelea. Watoto wakatulia. Mzee John akafumba macho kwa sekunde kadhaa kana kwamba alikuwa anavuta kumbukumbu, kisha akasema kwa sauti ya chini chini. Mochwari ilikuwa imefungwa miaka mingi sana. Hakuna aliyekuwa anajua hasa kwa nini, lakini watu waliongea mengi. Wengine walisema kwamba palitokea mkasa, wengine wakidai kwamba kulikuwa kuna mambo ya giza, lakini miaka kadhaa baadaye mochwari ikafunguliwa tena na wafanyakazi wapya wakaajiliwa. Awali kila kitu kilionekana kuwa sawa, lakini si kwa muda mrefu. Watoto walimeza mate wakisogea karibu zaidi, huku macho yao yakiwa hayapepesi hata kidogo. Usiku wa kwanza mambo yalienda shwari. Baba aliendelea. Wafanyakazi walihakikisha kwamba miili yote imetunzwa, vifaa viko sawa na kila mtu alionekana kuridhika. Lakini kilichotokea usiku wa pili kilibadilisha kila kitu. Alipumua kidogo kisha akawa amesogea mbele na kusema kwa sauti ya chini. Mochwari hii ilikuwa mbali kidogo na makazi ya watu. Hakuna aliyependa kuikaribia sana usiku. Kulikuwa kuna miti mirefu iliyokuwa imeinama kwa upepo na giza lilikuwa linazunguka eneo hilo, lilikuwa linafanya mahali hapo paonekanike kama ni limbo la waliopotea. Ndani ya mochwari hiyo kulikuwa kuna daktari mmoja aliyekuwa anaitwa Davidson. Alikuwa ni mzoefu. Hakuwahi kuogopa maiti na aliweza kufanya kazi yake kwa weledi mkubwa sana. Mzee John akafunga macho kwa sekunde chache kana kwamba alikuwa anaishi yale alikuwa anayasimulia. Davidson alikuwa amekaa kwenye kiti chake, macho yake yakiangalia skrini ya kompyuta iliyokuwa ikiangaza kwa mwanga hafifu. Kulikuwa kimya, kimya sana. Hakuna kelele za watu nje. Hakuna upepo hata kidogo. Ilikuwa ni kimya cha ajabu cha kutisha kweli kweli. Watoto walishikana mikono wakihisi hali ya baridi ikiwapita mgongoni. Macho yake yalikuwa yameanza kuwa mazito. Usingizi ukamvamia polepole. Kisha akazama katika ndoto. Lakini hii haikuwa ndoto ya kawaida. Ilikuwa ni kama alikuwa ametupwa katika dunia nyingine, dunia ya giza na sauti za ajabu. Aliona mwanga hafifu wa bluu ukiwa unaangaza kwenye ukuta wa mochwari, na kwa mbali alisikia miguu ya mtu ikiwa inatembea taratibu. Ikikaribia, ilikuwa ni miguu mizito kama mtu aliyebeba kitu kizito. Alijaribu kusimama lakini mwili wake ulikuwa mzito. Usingizi ulimlemea vibaya sana, na kila alipokuwa anajaribu kuinuka, nguvu zilimwishia. Mzee John akapumua kwa nguvu kisha akasema kwa sauti ya chini kabisa. Giza lilikuwa limetanda juu ya Dar es Salaam. Mbali na kelele za magari machache yaliyokuwa yakikatiza barabarani, kulikuwa kuna utulivu wa ajabu uliokuwa unavuma kama jinamizi angani. Davidson alikuwa amesimama nje ya jengo la mochwari. Alivuta pumzi nzito akihisi baridi isiyokuwa ya kawaida ikipenyeza kupitia shati lake. Hakuwa mtu wa kuamini mambo ya ajabu, lakini tangu asubuhi alikuwa na hisia mbaya kuhusu kazi yake mpya. Mochwari hii iliyoko pembezoni mwa makaburi ya zamani ilisemekana kuwa ilikuwa imefungwa miaka mingi iliyopita kabla ya kufunguliwa tena. Alipokuwa kuingia ndani, mlango wa chuma wa mochwari ulitoa mlio wa kuogofya sana, kama vile ulikuwa ukilia kwa uchungu. Davidson alihisi mshtuko wa ghafla kifuani mwake, lakini alijipa ujasiri na kupiga hatua ndani. Harufu nzito ya dawa kali na miili ya binadamu waliokufa ikamkabako. Taa zilikuwa na mwanga hafifu, zikifanya vivuli virefu kucheza ukutani kama mizimu ambayo ilikuwa ikicheza ngoma ya mauti. Mlinzi wa mochwari, mzee mwenye uso uliokuwa umejaa makunyanzi na macho yaliyokuwa kama hayaoni vizuri, alimwangalia Davidson kwa muda mrefu bila kusema neno. Alikuwa amekaa pembeni ya meza akipapasa kitu mkononi mwake, kitu kilichoonekana kama ni mfupa mdogo wa binadamu. "Wewe ndiye mpya, sio?" Mzee huyu aliuliza kwa sauti nzito isiyokuwa na hisia. David alikubali kwa kichwa.
Kisha akasogea karibu na meza ya kupokelea miili. Basi utazoea haraka, mzee alisema, kisha akatabasamu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Mlango wa nyuma mochwari ulifunguliwa ghafla na watu wawili waliingia wakisukuma machela yenye mwili wa mtu aliyekuwa amefunikwa shuka jeupe. Hewa ilibadilika ghafla. Davidson alihisi ganzi kwenye ngozi yake. Mmoja waliokuwa wamesukuma machela alisema kwa haraka sana, maiti ilitolewa makaburini leo mchana, lakini kuna tatizo. Davidson alihisi tumbo lake lilikuwa linageuka. Tatizo gani? Aliuliza kwa tahadhari. Mlinzi wa mochwari alisimama, akatoa mguno wa kuchosha na kusema, nenda ukafunue shuka utajionea mwenyewe. Davidson alikuna kichwa kisha kwa tahadhari akasogea hadi kwenye machela. Alipovuta shuka polepole, baridi kali ilimvaa mwili mzima kama mtu aliyekuwa amemwagiwa maji ya barafu. Uso wa maiti ulikuwa mzuri, kana kwamba mtu huyo alikuwa bado yuko hai. Hakukuwa na dalili yoyote ya kuoza, lakini kitu cha kutisha zaidi ilikuwa ni macho yake. Macho ya maiti hiyo hayakuwa yamefungwa, yalikuwa wazi, yakimwangalia moja kwa moja Davidson. Kisha mdomo wake ukafunga kidogo na sauti dhaifu ikatoka, usirudi tena hapa. Davidson alirudi nyuma kwa hofu akiachia shuka juu ya mwili huo. Mlinzi wa mochwari alicheka kwa sauti ya chini chini, bado hujaona kitu. Davidson alipiga hatua za haraka kurudi nyuma, lakini kabla hajafika mlangoni taa zilianza kupepesuka kwa mwanga hafifu kisha zikazimika ghafla. Ndani ya giza totoro, sauti za kupapasa sakafuni zilianza kusikika kana kwamba mtu aliyekufa alikuwa anajaribu kutoka nje ya machela kwa mikono na magoti. Davidson aliganda pale alipokuwa amesimama. Pumzi yake ilipungua kama mtu aliyekuwa ameshikwa na jinamizi. Sauti za kupapasa sakafuni zikaendelea kusikika kana kwamba maiti iliyokuwa juu ya machela ilikuwa inateleza chini polepole. Ndani ya giza hilo alipata ujasiri wa kunyanyua mkono wake na kutafuta simu yake mfukoni ili kuwasha mwanga. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka, na kabla hajafanikiwa kuitoa, mkono baridi uligusa goti lake. Alipiga ukelele wa hofu kurudi nyuma kwa kasi, mgongo wake ukigonga ukuta wa chumba cha kuhifadhia maiti. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanakwenda kwa kasi kupita kawaida. Alipojaribu kutulia, taa zilianza kupepesuka tena, zikipa mwanga wa kimya kimya chumba kizima. Maiti ile haikuwa juu ya machela tena, ilikuwa sakafuni. Uso wake ulikuwa unamwangalia Davidson moja kwa moja. Mdomo wake ulikuwa wazi na sauti dhaifu ikatoka kwa mkwaruzo wa kutisha. Unapaswa kuondoka kabla hawajakupata. Davidson hakujua alikuwa anatakiwa kufanya nini. Mlinzi wa mochwari hakuonekanika mahali popote. Wale watu waliokuwa wameleta mwili huu pia hawakuwa wakionekanika mahali pale, walikuwa wamepotea. Lakini kabla hajapata muda wa kuwaza zaidi, mlango wa nyuma wa mochwari ukafunguka ghafla kwa kishindo kikali kweli kweli. Hewa nzito ya baridi ilivuma ndani kama upepo kutoka shimo la kuzimu. Ndani ya mlango huo vivuli vilianza kujikusanya kama moshi mweusi uliochanganyika na giza. Davidson alihisi mgongo wake ukiwa mzito, kana kwamba kuna kitu kilikuwa kinampumulia shingoni, lakini hakuwa na ujasiri wa kugeuka kuangalia. Ndani ya vivuli vile macho mawili mekundu yaliwaka. Kabla hajafanya uamuzi wa kukimbia, macho yale yalitetema na sauti nzito ikasikika kutoka gizani. Wewe ndiye tuliokuwa tunakusubiri. Davidson alihisi miguu yake ikikosa nguvu. Alikuwa ameingia mahali ambapo hangeweza kutoka tena. Davidson alihisi mwili wake ukiwa mzito, kana kwamba alikuwa amebanwa na mikono isiyoonekana. Miguu yake haikubali kuondoka pale alipokuwa amesimama. Macho yake yaliendelea kutazama ule mlango uliofunguka ghafla. Macho mekundu yalikuwa ndani ya vivuli vile yaliyokuwa yakiangalia moja kwa moja rohoni mwake. Wewe ndiye tulikuwa tunakusubiri. Sauti hiyo nzito iliyovuma kama upepo wa kaburi ilimfanya atetemeke kwa hofu. Hawakumaanisha nini? Walikuwa ni akina nani? Ndani ya sekunde chache moshi ule mweusi ulianza kusogea kwa kasi kuelekea kwake. Davidson alipiga hatua za haraka haraka nyuma, lakini aligundua kwamba hakukuwa na mlango wa kutoka. Mlango aliokuwa ameutumia kuingia mochwari ulikuwa umetoweka kabisa, kana kwamba haujawahi kuwepo. Akili yake ilianza kuchanganyikiwa. Chumba kile kilikuwa kimebadilika. Kuta zake zilionekanika kama za jiwe la zamani, zikiwa na alama za maandishi ya ajabu yaliyokuwa yakimetameta kwa mwanga hafifu mwekundu. Sakafu ilikuwa imejaa maji maji mekundu yaliyovuja kutoka kwenye miili iliyolala sakafuni. Davidson alipiga hatua kuelekea ukuta mmoja, akijaribu kuupapasa kwa haraka akitafuta njia kutokea, lakini mara tu alipogusa ukuta huo, alihisi kama vile ameshika kitu kilicho hai. Ukuta huo ulihema. Alirudi nyuma kwa hofu, lakini kabla hajapata nafasi ya kuelewa kilichokuwa kinaendelea, mikono mirefu mieusi ilianza kutoka kwenye sakafu ikijipenyeza kama mizizi ya miti, ikielekea miguuni mwake. Davidson alipiga ukelele wa kutisha akijaribu kuruka juu, lakini mikono hiyo ilimkamata. Ilijizungusha miguuni mwake kwa kasi na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Alijaribu kujitoa kwa nguvu, lakini kadri alivyopambana ndivyo mikono hiyo ilivyokuwa inazidi kumpapasa juu zaidi, ikipanda kuelekea kwenye kifua chake. Achilieni, mnataka nini kutoka kwangu? Davidson alipiga kelele huku macho yake yakiwa na uoga uliopita mipaka. Ndani ya giza lile sauti nyingine ikasikika, sauti ya mtu aliyekuwa akilia kwa uchungu sana. Usikubali kuingia ndani yao. Tafadhali, usije kuwa mmoja wao. Davidson alihisi damu yake ikiganda. Sauti hiyo haikutokea kwa mtu wa kawaida, ilitokea ndani ya kichwa chake mwenyewe. Davidson alipambana kwa nguvu, lakini mikono ile iliyotoka sakafuni ilizidi kumkandamiza. Ilijiviringisha miguuni mwake kama mzizi wa miti iliyokuwa imeoza. Harufu mbaya ya maiti na damu iliyooza ikamkaba koo, na pumzi yake ilikuwa ni nzito kama mtu aliyezama majini. Kuta za chumba kile ziliendelea kubadilika, maandishi mekundu yakiwaka na mwanga hafifu kama moto wa kuzimu. Sakafu ilikuwa imetapakaa viungo vya binadamu waliokuwa wamekatwa vipande vipande na damu ikitiririka polepole kama mto wa mauti. Ndani ya giza lililokuwa limejaa ukimya wa kutisha, sauti hiyo ya vilio na uchungu ilisikika tena, lakini safari hii ilikuwa karibu zaidi. Kama mtu ambaye alikuwa yuko nyuma yake, Davidson alijaribu kugeuka kuangalia, lakini kabla hajafanya hivyo, mwili mweusi uliokuwa umejaa alama za moto na majeraha mabichi ulijitokeza mbele yake ghafla. Haukuwa na uso. Badala ya uso kulikuwa kuna uwazi mweusi kama shimo la giza, na kutoka ndani yake sauti ya kutetemesha ikasikika. Usiangalie nyuma usipojua mlango wa kutoka. Davidson alihisi mwili wake ukiwa unasisimka kwa hofu. Hii ilikuwa ndoto? Ilikuwa jinamizi? Hapana. Alikuwa amekwama kwenye jambo ambalo halikuwa la kawaida. Kwa sekunde chache macho yake yalikutana na shimo lile la giza lililokuwa badala ya uso kwa kiumbe kile, na ghafla kichwa chake kikaanza kugonga kwa maumivu makali sana. Kilio cha kutisha kilisikika ndani ya masikio yake. Aliona maiti zikiwa hai zikiinuka kutoka kwenye majokofu ya kuhifadhia miili, miili iliyooza ikiwa na nyuso za wale waliotangulia, wakijaribu kusema jambo lakini walikuwa wamekosa sauti. Mlinzi wa mochwari akiongea na kivuli kikubwa kilichokuwa kimezungukwa na giza zito sana. Alijaribu kupiga kelele lakini hakukuwa na sauti iliyomtoka. Kiumbe kile kisichokuwa na uso kilipiga hatua mbele, kikamshika bega na kumvuta karibu zaidi. Mikono yake ilikuwa baridi kama maiti na mguso wake ulikuwa na nguvu ya ajabu. Kisha ghafla kiumbe kile kilinong'ona moja kwa moja kwenye akili yake. Mlango wa kutoka haupo hapa, lakini bado unaweza kuchagua. David alikuwa anahisi macho yake yakianza kugeuka weusi, mwili wake ulikuwa unakosa nguvu kabisa. Davidson alikuwa anahisi kizunguzungu cha ajabu, kana kwamba akili yake ilikuwa inachukuliwa na nguvu isiyoonekana. Mwili wake ulianza kupoa, miguu akihisi mizito kama imefungwa kwa minyororo ya roho zilizoteseka. Mikono ile iliyomtoa kutokea sakafuni iliendelea kujizungusha mwilini mwake, ikipenyeza baridi kali sana hadi ndani ya mifupa yake. Lakini kilichomfanya atetemeke zaidi si mguso huo, bali sauti za vilio vya huzuni vilivyokuwa vinatoka ndani ya ukuta wa giza uliomzunguka. Mlikuwa nani? Davidson aliwaza huku macho yake akiangalia kiumbe kisicho na uso kilichokuwa mbele yake. Kiumbe hicho kiliinama taratibu, kikamkaribia karibu sana hadi alihisi pumzi baridi ikimgusa uso wake moja kwa moja. Kisha ghafla vilio vya kutisha vikasikia kutoka kwenye kuta. Tunaishi hapa milele. Sauti hiyo ilikuwa nzito kama watu wengi waliokuwa wakizungumza kwa wakati mmoja. Davidson alihisi tumbo lake likiwa linajikunja kunja kwa hofu. Mwili wake ulitetemeka bila uwezo wa kuzuia. Ghafla giza lilokuwa limejaa ndani ya chumba hicho likaanza kusogea kama mawimbi likifunika kila kona. Hapo ndipo Davidson akaanza kuona milango mingi, milango ya chuma yenye namba, milango ya mbao iliyozeeka, milango ya kioo iliyopasuka. Kila mlango ulikuwa unafunguka polepole na kutoka ndani yake miili ya watu waliokuwa nusu hai nusu wafu ilianza kujitokeza. Wengine walikuwa wamekatwa viungo, macho yao yalikuwa yamechomolewa, miili yao ilikuwa imejaa makovu na michirizi ya damu iliyokauka. Lakini kilichotisha zaidi ni kwamba wote walimwangalia Davidson moja kwa moja wakimsubiri afanye uamuzi. Davidson alijaribu kupiga hatua kurudi nyuma, lakini mikono ya maiti iliyotoka sakafuni bado ilikuwa inamshikilia. Kiumbe kisichokuwa na uso kilinyanyua mkono wake na kuelekeza kwenye mlango mmoja uliokuwa mbele. Mlango huo ulikuwa wa chuma, mweusi kabisa. Mlango huo ulikuwa ni wa chuma, mweusi kabisa, ukiwa na maandishi yaliyokuwa yakiteketea kwa moto wa rangi ya damu.
Mlango wa nafsi zilizopotea. Davidson alihisi mapigo ya moyo wake akipoteza mwendo wa kawaida. We ndiye uliyesalia. Chagua au tutakuchagulia. Kiumbe kile kilinong'ona ndani ya akili yake. Mikono ya maiti ikaongezeka. Sasa ikaanza kupanda juu, ikimgusa shingoni na kwenye uso. Chaguo gani alikuwa anatakiwa kulifanya? Alitakiwa kuingia kwenye mlango huo? Davidson alikuwa anahisi giza likianza kumfunika macho. Mwili wa Davidson ulianza kulegea kama mzoga unaonyonywa uhai polepole. Mikono iliyokuwa imetawala kutoka sakafuni iliendelea kupenya ndani ya ngozi yake kana kwamba ilikuwa inamnyonya roho yake moja kwa moja. Mapigo yake ya moyo yalipungua. Alijihisi akizama ndani ya giza lisilokuwa na mwisho. Akili yake ikianza kusikika kama kelele zilizokuwa zikikatika katika miguno ya maumivu, vilio vya walioteseka na minong'ono isiyoeleweka. Lakini bado alikuwa na fahamu za kutosha kuona, na kilichokuwa mbele yake kilikuwa kinatisha kweli kweli. Mlango wa chuma wenye maandishi mekundu uliokolea damu zaidi, na maandishi yale yakaanza kujichora tena kwenye mwili wake, kana kwamba yalikuwa na uhai wake mwenyewe. Usipoingia utamezwa nao. Sauti hiyo haikutokea nje, ilitokea ndani ya ubongo wake. Ilikuwa ni nzito na yenye kutetemesha, kana kwamba sauti za watu 1000 waliolaaniwa milele. Davidson alihisi mkono mmoja wenye kucha ndefu ukimshika kwa nyuma, akaanza kugeuka, lakini kiumbe kisichokuwa na uso kilijitokeza ghafla mbele yake, kikamzuia kwa mkono mmoja wa mifupa. Usigeuke, kilimwamrisha kwa sauti kavu isiyokuwa na hisia. Ukitazama nyuma hautakuwa tena mmoja wao. Davidson alikuwa anahisi tumbo lake likikunja kwa hofu kali kweli kweli. Hii ilikuwa ni jinamizi la kuzimu. Alitamani kukimbia, kupiga kelele, kuamka kutoka kwenye hii hali ya kifo, lakini hakuwa na uwezo wote ule. Ghafla mlango wa chuma ulianza kufunguka polepole, ukitoa sauti ya kutetemesha kama mifupa inayovunjika, na kilichokuwa ndani kilikuwa ni zaidi ya jinamizi. Davidson aliona kuzimu. Moto uliwaka kwenye sakafu iliyokuwa kama nyama mbichi iliyo hai. Kuta zilikuwa zimejaa maiti zilizotundikwa, macho yao yakiwa bado yanang'aa kwa maumivu, vinywa vyao vikiwa wazi kana kwamba walikuwa wanataka kupiga kelele, lakini sauti zao zilibanwa milele. Lakini kilichomtisha Davidson zaidi ni viumbe waliokuwa wakijitokeza kutoka sakafuni mmoja baada ya mwingine, na wote walikuwa wanamjua. Mmoja alikuwa ni rafiki yake wa utotoni Kevin, aliyefariki miaka mingi iliyopita kwa ajali ya moto. Mwingine alikuwa ni mwalimu wake wa sekondari aliyefariki kwa kuungua moto baada ya gari lake kupinduka. Mtu wa tatu alikuwa ni mamake mzazi. Davidson alihisi mwili wake ukiporomoka, miguu ikikosa nguvu kabisa. Mama yake alitakiwa kuwa kaburini, lakini alikuwa yuko hapa. Uso wake ulikuwa umeungua, macho yake yakiwa meusi kabisa, na kinywa chake kilizungukwa na vidonda vilivyokuwa vikitiririsha usawa wa damu. Alinyanyua mkono wake uliokuwa umeungua vibaya na kunyoosha vidole vyake kwa Davidson, kisha akasema kwa sauti ya kuzimu, "Mwanangu, karibu nyumbani." Davidson alipiga kelele kali sana, lakini hakuna aliyesikia. Sauti hiyo ya kutisha ya mama yake mzazi ilipenya moja kwa moja ndani ya mifupa ya Davidson. Ilikuwa ni nzito, yenye uchungu usioelezeka, na ilibeba hisia kali kama mtu ambaye alikuwa anaomba msaada kutoka shimoni pa mateso yasiyokuwa na mwisho. Lakini je, kweli huyu alikuwa ni mama yake? Davidson alihisi jasho baridi lilikuwa linamtiririka mgongoni mwake. Kila kitu ndani ya chumba hiki kilikuwa kinaonyesha mateso. Miili iliyokuwa ikining'inia ukutani, sakafu iliyokuwa imekosa uhalisia, na mlango wa chuma uliokuwa unamvuta polepole ndani ya kuzimu. Mama, sauti yake ilitoka dhaifu, ikitetemeka kwa hofu. Kiumbe huyo aliyekuwa na sura mama yake alitembea taratibu kuelekea kwake, vidole vyake vikitiririsha damu nzito iliyokuwa ikitoa moshi wa uchungu. Kila hatua aliyokuwa anapiga sakafu ililegea kama nyama mbichi inayopasuliwa na visu butu. Davidson alitaka kurudi nyuma, lakini mikono ya miili iliyo sakafuni bado ilikuwa inamshikilia, ikimvuta taratibu kwenda mbele. Mama yake alinyanyua mkono wake na kufikisha karibu na uso wake. "Umeniua mwanangu," alisikika akisema. "Uliruhusu niungue na sasa hivi nimefungwa hapa milele." Davidson alihisi damu yake ikiwa inaganda kwenye mishipa. Hapana, hii si kweli. Mama yake alifariki katika ajali ya moto alipokuwa mdogo. Hakuna mtu aliyemwokoa kwa sababu alikuwa tayari amechelewa. Lakini kivuli hiki kinachomkabili sasa hivi kilikuwa kina alama ya mama yake, lakini si yule aliyekuwa anamfahamu yeye. Kilikuwa ni kiumbe kilichofichwa ndani ya jinamizi hili la kuzimu. "Nifuate mwanangu," kiumbe hicho kilinong'ona, kikinyosha mkono wake uliokuwa umeungua vibaya sana. "Tutoke pamoja." Davidson alikuwa amehisi mgandamizo wa kutisha ndani ya kichwa chake.
Kulikuwa na nguvu fulani ambayo ilikuwa ikimlazimisha kushika mkono huo, lakini kabla hajafanya chochote kile, mkono huo uligeuka ghafla na kuwa mnyororo mrefu uliokuwa umefungwa na nyama iliyoanguka sakafuni. Kabla Davidson hajachukua hatua ya kukimbia, minyororo hiyo ilimpiga kwa nguvu na kumzunguka shingoni, ikaanza kumkaba taratibu. Unanijua kweli? Sauti ya mama yake ilibadilika, ikawa nzito na ya kutisha zaidi, kana kwamba ilikuwa ya watu wengi waliokuwa wanaongea kwa wakati mmoja. Macho ya Davidson yalipanuka kwa hofu kali sana. Sasa uso wa mama yake ulianza kubadilika. Ngozi yake ilianza kupasuka vipande vipande, ikidondosha nyama zilizooza chini sakafuni. Macho yake mawili yalibadilika na kuwa mashimo yenye giza totoro. Kisha mdomo wake ulifunguka zaidi ya kawaida, ukifichua meno marefu yaliyokuwa na damu kavu. Na kabla Davidson hajapiga kelele, kiumbe hicho kiliruka kwa kasi kuelekea kwake, mdomo wake mkubwa ukielekea shingoni mwake. Davidson akajaribu kupiga kelele, lakini hakukuwa na sauti yoyote ile ambayo ilikuwa inatoka mdomoni mwake. Mkono wa giza uliendelea kumbana shingoni, huku mdomo mkubwa wa kiumbe huyo ukimkaribia kwa kasi isiyokuwa ya kibinadamu. Hakukuwa na pa kukimbilia, hakukuwa na pa kujificha. Kifo kilikuwa kinampumulia usoni Davidson. Ghafla giza zito likamtawala, hakuona mwanga tena, isipokuwa macho mawili mekundu yaliyokuwa yanamchoma moja kwa moja kwenye roho yake. Kilichoendelea kilitisha zaidi ya maelezo. Mateso yalianza. Miguu yake ilikosa nguvu, mwili ukalazimika kupiga magoti kwenye sakafu yenye uhai, sauti ya mifupa ikivunjika polepole ilikuwa inasikika kutoka ardhini. Hapo ndipo alipoanza kuhisi vidole virefu na vyenye ncha kali vikiwa vinajipenyeza ndani ya mgongo wake. Hapana, vidole hivyo vilikuwa vinachimba ndani ya nyama yake, vikipenyeza mpaka ndani ya uti wa mgongo. Maumivu yake yalikuwa ni zaidi ya mateso ya binadamu. Hakuweza kupiga kelele, hakuna mtu ambaye alikuwa anasikiliza. Lakini kilichofuata kilimfanya ajutie kila sekunde alipokuwa anapumua duniani. Vidole hivyo vilianza kupenyeza ndani zaidi, vikifikia moyo wake, na kiumbe kile kikaanza kuvuta taratibu kana kwamba kinataka kung'oa moyo wake hai. Hisia za baridi kali zikamtawala, huku damu zikianza kusambaa kwenye sakafu iliyonekanika kama ulimi wa mnyama mkubwa sana anayengojea kuimeza roho yake. Katika hali ya ajabu, macho yake yaliangaza juu, na hapo akawa ameona kitu kilichomfanya anywe jasho la damu. Sasa alikuwa amezungukwa na maiti zisizokuwa na vichwa zilizosimama kimya zikiwa zinamtizama. Lakini kilichomtia hofu zaidi ni kwamba zilikuwa na miili ya watu aliyowajua. Hii ilikuwa ni jehanamu ya nafsi yake. Mwili wake ulikosa nguvu kabisa, lakini kabla moyo wake haujavutwa kutoka kifua chake, kulitokea mlipuko wa mwanga mkali. Kiumbe kile kililalama kwa sauti yenye uchungu sana, kikilegeza minyororo kilichokuwa kimemfunga. Davidson alianguka chini kwa kishindo. Alitetemeka kwa hofu na maumivu makali, lakini haukuwa mwisho. Kulikuwa na sauti nyingine, sauti ya mtu aliyekuwa anapiga hatua ndani ya chumba kile cha kuzimu. Davidson alijaribu kuinua kichwa chake, na alipoona sura ya mtu aliyesimama mbele yake alihisi dunia yake imeporomoka. Huyo hakuwa mtu wa kawaida. Huyo alikuwa yeye mwenyewe. Davidson alihisi baridi ikipenya ndani ya mifupa yake alipomtizama mtu aliyesimama mbele yake, mtu aliyefanana naye kwa kila hali. Lakini kulikuwa na utofauti mmoja wa kutisha. Macho ya mtu huyo yalikuwa ni matupu, meusi kabisa kama mashimo yenye giza lisilopimika. Ngozi yake ilikuwa imepauka, ikionekana kama ngozi ya maiti iliyokaa chini ya ardhi kwa miaka mingi sana. Hii haingewezekana. Huu ulikuwa ni mwili wake. Davidson alisimama kwa shida, akihema kwa nguvu. Bado alihisi maumivu ya kuchomwa na kucha zile zilizokuwa zimeingia ndani ya mgongo wake. Mtu aliyefanana naye akachukua hatua moja mbele, akimtazama Davidson moja kwa moja machoni. Unajua kilichokuleta hapa? Sauti yake ilisikika nzito yenye mkwaruzo wa kuzimu. Davidson alijaribu kuzungumza, lakini mdomo wake ulikauka ghafla, ukashindwa kutamka neno lolote lile. Mtu huyo alinyanyua mkono wake na ghafla kuta za chumba hicho zilianza kutetemeka kwa nguvu. Davidson aligeuza macho kwa haraka na hapo akaona majina yakiandikwa ukutani kwa damu inayotiririka kama mvua. Majina ya waliokufa. Lakini katikati ya majina hayo kulikuwa na jina moja lililomfanya aishiwe na nguvu kabisa. Davidson Michael. Hapana, Davidson alihisi damu yake ikichemka kwa woga. Hii inamaanisha nini? Je, alikuwa tayari amekufa? Mtu yule anayefanana naye akacheka kwa sauti ndogo ya kebehi. Alipiga hatua nyingi mbele. Maiti hazitembei, Davidson, alisema kwa ananyosha mkono wake. Njoo.
Jiunge na sisi. Na kabla Davidson hajachukua hatua ya kurudi nyuma, ghafla sakafu ilipasuka na mikono ya maiti ikaanza kutoka ardhini, ikamvuta kwa nguvu. Alihangaika akijaribu kujinasua kutoka kwenye makucha hayo ya kuzimu, lakini zilikuwa nyingi sana, zilikuwa ni nyingi mno. Kila mahali alipogeuka aliona vichwa vya maiti vikiwa vinamtizama, vikiwa na macho yenye mwanga mwekundu wa kishetani. Mtu yule aliyefanana naye akasogea karibu zaidi, alinyanyua mkono wake kwa juu na ghafla mwili wa Davidson ukaanza kupasuka. Ngozi yake ikaanza kubanduka yenyewe, ikidondoka chini kama karatasi iliyokuwa inaungua na moto. Alihisi maumivu makali zaidi ya yote aliyowahi kuyapata maishani mwake. Mwili wake ulikuwa unabadilika, alikuwa anageuka kuwa mmoja wao. Kelele za maumivu zilijaa kwenye chumba kile cha mauti. Sauti za mifupa kuvunjika na nyama kuchanika ikiwa ni kama mziki wa kutisha unaoimbwa ndani ya jehanamu. Davidson alihitaji kujinasua kutoka kwenye mikono ile ya maiti, lakini zilikuwa ni nyingi mno, zikiendelea kumvuta chini kuelekea shimo lililokuwa linafunguka ghafla chini yake. Shimo hilo lilikuwa na giza totoro, lakini ndani yake aliona sura za viumbe vilivyopotea wenye macho yanayong'aa wakimsubiri kwa hamu. Unapambana bure Davidson. Sauti nzito ya mtu aliyefanana naye ikasikika ikitikisa kuta za chumba kile. Davidson alipaza sauti kwa uchungu, lakini hakuna aliyekuja kumwokoa. Hapana, lazima nitoke hapa. Kwa nguvu zake zote alijirusha mbele, akainua mkono wake na kupiga kiumbe kimoja kwa nguvu. Alipata nafasi ya kujinasua kwa sekunde chache. Alihema kwa nguvu akitazama kuzunguka kwa haraka sana. Hapa hakuweza kuokoka peke yake, alihitaji msaada. Ghafla kutoka upande wa giza sauti mpya ikasikika, sauti ya mwanamke. Davidson, inuka. Ukikaa hapo utapotea milele. Moyo wake ulishtuka. Nani alikuwa huyo? Alitazama juu, alimuona mwanamke mrefu mwenye mavazi meusi yaliyokuwa amefunika mwili wake wote isipokuwa macho yake makubwa na meusi. Alikuwa amesimama mlangoni upande wa pili wa chumba kile, huku mkononi akiwa ameshika mshumaa wa bluu ambao ulikuwa ukitoa mwanga hafifu. Davidson hakufikiria mara mbili. Alichofanya ni kuanza kupambana kwa nguvu zake zote. Akitumia magoti na mikono alifanikiwa kuchomoka kutoka kwenye makucha ya miili ile iliyokuwa ikimvuta. Alihangaika akijikwaa, lakini alisimama tena. Aliendelea kukimbia kwa nguvu zake zote kuelekea kwa mwanamke yule. Mtu aliyefanana naye alipiga kelele za ghadhabu sana, lakini hakuweza kumzuia. Sekunde chache baadaye Davidson alianguka mbele ya mwanamke yule akihema kwa nguvu. Mwanamke yule akamtazama kwa jicho la huruma kisha akashusha pumzi. Bado hujaelewa sio? Alisema kwa sauti tulivu sana. Davidson alitetemeka akiangalia nyuma yake. Kiumbe kilichofanana naye kilikuwa kimetoweka, lakini kuta za chumba kile zilikuwa zinatetemeka vibaya sana, zikionyesha kuwa muda wao ulikuwa unakwisha. Hii ni wapi? Na wewe ni nani? Davidson aliuliza kwa sauti dhaifu. Mwanamke yule akasogea mbele kidogo, akamshika mkono na kumvuta kusimama. Majibu unayotafuta yatakuja, lakini sio hapa. Kabla Davidson hajazungumza tena, mlango wa chumba kile ulifunguka kwa kishindo na upepo mkali wa baridi ukipita ndani kama pepo la giza. Mwanamke yule alimshika Davidson mkono kwa nguvu na kusema, kama unataka kuishi, usiangalie nyuma. Bila kuuliza maswali zaidi, Davidson alifuata maagizo. Waliingia ndani ya giza, lakini hakujua kwamba walikuwa wanatoka kwenye jehanamu moja kuelekea kwenye nyingine. Davidson alikuwa anahisi tumbo lake lilikuwa linageuka kana kwamba alikuwa akianguka kwenye shimo lisilokuwa na mwisho. Alifumba macho kwa hofu, alishikilia mkono wa mwanamke yule asiyejulikana kwa nguvu. Kisha ghafla alihisi miguu yake ikiwa inagonga ardhi ngumu na mwili wake ukiwa unaanguka kwa kishindo. Akafungua macho polepole, akajikuta katika eneo jipya kabisa. Alikuwa barabarani katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini hapana, hii haikuwa Dar es Salaam aliyokuwa anaijua yeye. Mji ulikuwa mkimya kimya kupita kiasi. Hakukuwa na sauti za magari, honi wala watu wakitembea. Angani mawingu meusi yalizunguka mji mzima, yakitoa mwangaza hafifu wa bluu uliosababisha majengo yaonekanike ya ajabu na sio kwa kawaida. Davidson alitetemeka kwa hofu. Hii ilikuwa ni jiji gani hili? Mwanamke yule alimsogelea taratibu. Umevuka, alisema kwa sauti ya ajabu, lakini hii ni sehemu ya mji ambayo watu wa kawaida hawawezi kuona. Unamaanisha nini? Huku ni wapi? Na kwa nini hakuna watu? Davidson aliuliza, sauti yake ikiwa na wasiwasi. Mwanamke yule hakujibu mara moja. Badala yake alimtazama Davidson kwa macho ya huzuni. Huu ni mji waliopotea. Davidson alihisi mwili wake ukimzizima kwa muda. Waliopotea. Akitazama kwa umakini sana, alianza kuona picha za kutisha, njia zilizokuwa zimejaa miili iliyokuwa imelala barabarani, Huku baadhi yao wakitikisika kwa taratibu sana kana kwamba walikuwa hai nusu mfu. Milango ya maduka ilikuwa imefunguliwa, lakini ndani kukiwa kuna giza totoro. Ghafla kelele ya chuma kugongana ilisikika mbali mtaani. Davidson aligeuza macho yake haraka na kuona kiumbe cha kutisha kikiwa kimesimama mwishoni mwa mtaa. Kilikuwa kinatoka ardhini. Shingo yake ilikuwa imepinda, mikono mirefu ikiwa na kucha ndefu kama visu, na macho mekundu yakichoma moja kwa moja. Kimbia, mwanamke yule alipaza sauti. Bila kusubiri, Davidson aligonga hatua moja, moyo wake ukadunda kwa hofu isiyoelezeka. Viumbe vingine vikaanza kuinuka kutoka kwenye vivuli, vikifungua midomo yao iliyokuwa imejaa meno makali, vikilia kwa sauti za kutisha zilizokuwa zinatikisa anga lote. Waliokuwa wamelala barabarani walifumbua macho, waligeuza vichwa vyao kwa mpangilio wa kutisha kwelikweli, na wote wakamtazama Davidson kwa wakati mmoja. Wanaweza kunusa damu yako, mwanamke yule alipiga kelele. Davidson alizidi kukimbia, lakini mtaa wa mbele ulikuwa umefungwa na mabaki ya mabasi yaliyokuwa yamepinduka. Hakukuwa na pa kukimbilia. Machozi yalianza kumtoka, mwili wake ulihisi kulegea. Alikuwa amekwisha, lakini ghafla kelele kubwa ya mlipuko ikasikika nyuma yao. Davidson akahisi joto kali likipita kando yake alipogeuka na kuona moto mkubwa ukichoma viumbe vile vya giza. Kutoka upande mwingine wa barabara, watu wawili walikuwa wamesimama juu ya lori dogo, mmoja wao akiwa na bunduki kubwa ambayo ilikuwa ameitumia kuwashambulia viumbe wale. Kama nataka kuishi, ingia kwenye gari sasa, mmoja wao alipiga kelele. Davidson hakufikiria mara mbili mbili. Akiwa amechoka, akiwa anavuja jasho na pumzi ikiwa imemkwisha, aliruka ndani ya gari. Mwanamke yule akafuata. Dereva alikanyaga mafuta kwa nguvu na gari liliondoka kwa kasi, likiwacha viumbe vile vikilia kwa hasira sana. Karibu Dar es Salaam ya kuzimu, kijana, mmoja wa wale watu wawili alisema huku akimtizama Davidson kwa macho makali. Davidson akahisi moyo wake kunazidi kwenda mbio. Sasa alikuwa wapi? Na hawa walikuwa ni akina nani? Gari lilikuwa likiendeshwa kwa kasi likiyapita majengo marefu ya Dar es Salaam ambayo sasa yanaonekana kuwa ni magofu ya mji wa kale. Mitaa ilikuwa na michirizi ya damu. Milango ya maduka ilikuwa imefunguka kwa nguvu kana kwamba ilikuwa imevunjwa kwa mabavu, na mabango ya matangazo yakining'inia kwa kuchechemea kama mizimu. Davidson alihisi mwili wake ukiwa unatweta, macho yake yakihangaika huku na kule kujaribu kuelewa mahali hapo, wapi alipo. Huku ni wapi? Aliuliza kwa sauti yenye kutetemeka. Mwanaume aliyekuwa ameshika bunduki alimtazama Davidson kwa macho makali. Alikuwa na mwili na kifua kipana. Ngozi yake nyeusi ilikuwa na kovu kubwa shavuni. Alivalia koti la ngozi lililokuwa limechakaa na mikono yake ilikuwa imeshika bunduki kana kwamba alikuwa ameizoea. Jina langu ni Malik na yule anayeendesha gari ni Rafiki, alisema kwa sauti nzito. Nadhani tumekutoa kwenye shimo la mauti, lakini sasa tunahitaji kujua we ni nani na ulifikaje huko. Davidson alishusha pumzi nzito. Bado alikuwa ameshikilia kifua chake kinachodunda kwa kasi. Jina langu ni Davidson. Mimi ni mtu wa kawaida tu. Nilijikuta katika mochwari ya ajabu sana na kuona mambo ya kutisha, halafu ghafla nikajikuta niko huko. Malik na Rafiki.